Yes, hatimaye ile tarehe 29 mwezi wa 7 2025 tulioisubiri kwa hamu kwelikweli, hasa mashabiki wa Simba waliisubiri sana hii tarehe. Ilipigiwa promo nyingi sana, watu wakadive hadi kwenye maji kwa ajili ya promo hii ya tarehe 29 mwezi wa 7. Simba Sports Club leo walikuwa na jambo moja muhimu kweli kweli, jambo la kumtambulisha mdhamini mkuu wa klabu ya Simba kuelekea msimu unaokuja na miaka mingine. Sasa rasmi klabu ya Simba imeweza kumtambulisha mdhamini mkuu. Tutafanya recap kidogo kuhusiana na tukio zima la mkutano huo ambao uliwahusisha waandishi wa habari, wadhamini na viongozi wa klabu jumla. Kwanza kama kawaida, mkutano ulianza kwa kuwatambua wageni waalikwa wote. Si unajua itifaki lazima izingatiwe. Aliyefungua mkutano alikuwa ni afisa habari wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ali. Baada ya utambulisho wa waalikwa, basi Bwana Ahmed Ali akaweza kumkaribisha CEO wa klabu ya Simba Madam Zubeda Sakuru, ambaye alienda kumtambulisha rasmi mdhamini mkuu mpya wa klabu ya Simba ambao ni Betway, kampuni ya ubashiri kutokea kule nchini Uingereza katika jiji la London. Haya ni baadhi ya maneno ambayo aliongea Madam Zubeda Sakuru kupitia katika mkutano huo na waandishi wa habari, mkutano wa klabu ya Simba. Mkataba ambao tumeingia unakwenda kuleta mapinduzi kwenye mchezo wa soka hapa Tanzania na unakwenda kuongeza nguvu dhamira ya Simba kuwa klabu nambari 1 barani Afrika. Udhamini huu ambao thamani yake ni bilioni 20 kwa miaka mitatu unaonesha namna Simba imedhamiria kuleta mabadiliko ya kuwa klabu kubwa. Hayo ndio maneno aliyoongea CEO Zubeda Sakuru, CEO wa klabu ya Simba. Baada ya hapo ukafuata muda wa maswali na majibu, Ahmed Ali akiongoza. Ahmed Ali akaanza kuwauliza maswali wadhamini wapya Betway. Swali la kwanza Ahmed Ali akauliza ni kwa namna gani Betway mmejiandaa kwa ajili ya wateja wenu wapya, kwa maana tunaamini kuwa klabu ya Simba ina mashabiki wengi na mtaweza kupata wateja wengi wapya kwa wakati mmoja. Mmejiandaa vipi kukabiliana na wingi huo wa watu? System zenu hazitajamu kweli? Maana tunaitambua Simba Sports Club ina mashabiki wengi na watakuja kwa kasi kweli kweli. Mwakilishi wa Betway Tanzania akawa amelijibu hilo swali kutoka kwa Ahmed Ali akasema, unajua system zetu is a super brand. Ni international system ambayo ina capacity kubwa ya kuwatosha watu wote, haijalishi ni idadi ya watu wangapi. Tuna apps, tuna website na kadhalika, so ni jambo la kawaida sana kwetu. Ahmed Ali akatupa swali lingine kwa mwakilishi mwingine kutoka kule London, akauliza kwamba why Simba? Yaani kwa nini mmeamua kuichagua Simba na si klabu nyingine? Mwamba akasema kwamba sababu kubwa ya kuichagua Simba ni kwa sababu Simba ni timu kubwa Tanzania na Afrika. Kwa hiyo tumeona fursa kubwa, kuna fan base, kuna swala zima la engagement katika klabu ya Simba, so tunajivunia kufanya kazi na brand kubwa kama Simba Sports Club. That's why tumeweza kuichagua klabu ya Simba. Ahmed Ali akarudi akauliza tena swali lingine akasema, you invest a lot of money in Simba Sports Club, 20 billion Tanzanian shillings in 3 years. Do you think the value of your money you invested will be returned? Kwamba mmewekeza fedha nyingi sana, bilioni 20 za Kitanzania ndani ya miaka mitatu sio pesa ndogo. Mmejipanga vipi? Mnatarajia vipi kurudisha fedha zenu? Mwakilishi akajibu kwamba watu wengi wanafikiri kwamba sponsorship ni kitu tu unaweka chapu na unafanya return chapu. No, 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 no. The aim ama lengo kubwa la kufanya investment sio tu kurudisha fedha haraka, lakini ni kutengeneza beneficial relationship itakayodumu zaidi. Sio lazima upate return leo leo, lakini tunaangalia zaidi mbele, tunaangalia future. Hivyo ndivyo alivyojibu mwakilishi wa Betway. Ahmed Ali akauliza swali lingine akasema kwamba mashabiki wetu watafaidika nini na Betway? Manufaa ya moja kwa moja, ukiachana kwamba klabu ya Simba itanufaika, lakini vipi kwa shabiki mmoja mmoja atanufaika vipi na udhamini wa Betway katika klabu yetu ya Simba?
Mwakilishi akajibu kwamba mashabiki watakuwa wanapata promotion tofauti tofauti ambazo zitawafavor mashabiki wa Simba Sports Club. Ahmed Ally akauliza swali lingine, we are now a family. Arsenal, West Ham, Manchester City, Madrid na klabu zingine, kwamba sasa hivi tumekuwa familia kwa sababu Betway ni baba mmoja wa klabu kama Manchester City, Arsenal, West Ham na Madrid. Ni klabu ambazo Betway inahusika katika swala zima la udhamini wa klabu hizo. Je, kwa kigezo hicho, kwa ukaribu huo na klabu hizo, tutegemee kwamba labda kuna siku klabu yetu ya Simba inaweza ikapata mchezo wa kirafiki hata na Manchester City, maybe West Ham United ama Real Madrid. Mwakilishi akasema kwamba siwezi kuwapa garantia muda wote kwamba anytime mkitaka inaweza kuhappen, lakini huenda ikatokea fursa. Huwa zinatokea fursa sometimes, timu inataka kusafiri kuvisit Afrika, so inaweza ikawa ni situation ambayo itatusababisha sisi pia kuapproach hiyo timu iweze kuvisit Tanzania ama Simba Sports Club mpate friend match na hiyo klabu. So ni swala tu ambalo linaweza likatokea, lakini si swala ambalo tunaweza tukawagarantii kwamba ni must litokee. So aliweza kulijibu kwa namna hiyo. Basi muda wa maswali kwa wadhamini ukawa umeisha, yakafuata maswali kwa ndugu Try Again ambaye ndiye alikuwa akiiwakilisha Simba Sports Club, akiwakilisha uongozi wa Simba Sports Club. Aliweza kuulizwa maswali mengi ambayo binafsi ni maswali yale yale ya kila siku kwamba mnafanyaje fanyaje klabu ya Simba inaweza kukua. Mmetoka kuwa klabu ambayo 2017 ilisaini mkataba wa miaka 5 na SportPesa ambao mlilipwa bilioni 5, bilioni 5 ambao kila mwaka walikuwa wakitoa bilioni 1, na baadaye mkaja mkasaini mkataba ambao ulikuwa na thamani ya bilioni 26, mkataba wa MBet ambao ulikuwa unatumia miaka 5, kila mwaka wakitoa zaidi ya bilioni 5. Na sasa ni zamu ya Betway ambao wamekuja na ofa nono zaidi, ofa ya bilioni 20 kwa miaka 3 pekee. Mnafanyaje fanyaje kuweza kukuza brand ya Simba? Bwana Try Again akasema the way we protect our brand kupitia social media, we protect our brand isichafuliwe, isifanye vitu ambavyo wadhamini wanaweza kuja kuikataa brand ya Simba. That's why we are putting effort on social media, we are putting effort katika masuala mazima ya kuihakikisha timu yetu haina doa katika swala zima la mitandao ya kijamii. Hicho ndicho alichojibu bwana Try Again. Aliulizwa maswali mengi, ukiweza kupata nafasi unaweza kwenda kuyasikiliza, lakini si maswali ambayo ni ya kila siku, siku zote tumezoea kuyaona. Main point ni hiyo. Kwa hiyo leo swala zima lilikuwa likihusiana na mdhamini mpya Betway ambaye ameweza kutoa bilioni 20 za Kitanzania ambazo ni mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo kigawanya percent kila mwaka inaweza ikawa inatoka bilioni 6 na pointi kadhaa kila mwaka. So ni mkataba mnono. Ukiangalia Simba Sports Club kila mwaka wanaendelea kuji upgrade. Walitoka kwenye mkataba wa bilioni 5, mkataba wa SportPesa ambao miaka 5 walikuwa wakilipa bilioni 1 kila mwaka, then wakaenda katika mkataba wa MBet ambao waliweza kutoa bilioni 26 za Kitanzania kila mwaka akipata zaidi ya bilioni 5. So this time around wamepata bilioni 20 kwa miaka 3, ukigawanya ni sawa sawa na bilioni 6 na point kadhaa kila mwaka. So ni maendeleo makubwa kwa klabu ya Simba, ni swala ambalo kiukweli wanastahili pongezi kubwa sana, ni achievement kubwa kwa soka letu la kibongo, na inazidi kudhihirisha ni kwa namna gani ligi yetu inaendelea kukua kila uchao. Cha kuongezea ni swala zima la jezi, watengeneza jezi J-Road Ahmed Ally ameweza kudokezea kwamba katikati ya mwezi wa 8 jezi zitaweza kuzinduliwa, jezi mpya za klabu ya Simba. Lakini pia swala zima la pre-season imetangazwa rasmi kwamba Simba Sports Club pre-season yao ya msimu huu wataenda kuifanyia huko nchini Misri.
So nadhani sasa yale mafumbo ambayo Simba Sports Club wamekuwa akifululiza kuposti katika mitandao ya kijamii yatakuwa yamejibiwa rasmi. Kuna ile posti walianza kuposti jezi, waliposti jezi nambari 29, jezi nambari 7 na jezi nambari 25, ikimaanisha tarehe 29 mwezi wa 7 na 2025 ambayo ndiyo tarehe ya siku ya leo Jumanne. Then wakaposti jezi nambari 6, watu wengi wakawa wanawaza Feisal Salum Feitoto anatua Simba Sports Club ama ni nini kinaendelea? Ile jezi namba 6 ilikuwa ikimaanisha jina la Betway ambayo ina herufi 6, Betway, B E T Way, W A Y, herufi 6. So sio Feisal Salum Feitoto tena, ni Betway. Hicho ndicho kikao ama mkutano wa Simba Sports Club na waandishi wa habari pamoja na mdhamini Betway kilivyomalizika. Ni upi mtazamo wako juu ya mkataba huu ambao Simba Sports Club imeweza kuingia na kampuni ya Betway? Naomba niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, na kuomba usiondoke bila kugusa kitufe hapo kilichoandikwa neno subscribe. Utakuwa umetisha, utakuwa mwanafamilia wa Super 12 ya Dino Television na utakuwa ni mtu wa kwanza kupata kila update story zote za kimichezo kutoka kwetu. Mimi naitwa Dennis Denominator.